It is with deep sorrow and regret that I have received the news of the death of 13 members of a peace delegation.
Hayati Rais mstaafu Mwai Kibaki akitangaza vifo vya baadhi ya maafisa wakuu serikalini waliokuwa safarini kuelekea Marsabit. Ndege hiyo yenye uwezo wa kubeba abiria 17 ilianguka katika mlima Marsabit kutokana na hali mbaya ya hewa. Miaka 18 baadaye, vijana katika kaunti za Marsabit na Isiolo wamejitokeza kuzungumzia kuhusu vifo vya wabunge sita kwenye ajali hiyo.
Give us a kind of a peace kitty that will endeavor to bring the sacrifice these leaders fought for.
Kundi hilo la vijana linataka waathiriwa kutambuliwa na kusherehekewa kama mabalozi wa amani, kwani walifariki wakielekea katika kampeni ya kuhimiza amani.
Case for peace, a sudden incident occurred at Mount Marsabit, where the plane crash occurred. Now we call the government to recognize these people.
To recognize these people for the roads, the critical infrastructure to be named after them, for their imprint and the sacrifice that they have lost their life in fighting and finding for peace in Marsabit and Isiolo also to be recognized.
Kumbukumbu ya ajali ya ndege ya Marsabit iliadhimishwa siku moja kabla tarehe hiyo, kwa vile Waislamu ambao wengi wao ni wakazi wa kaunti ya Marsabit watakuwa wakisherehekea sikukuu ya Idul Fitri hapo kesho, siku ambayo ajali hiyo ya ndege ilitokea miaka 18 iliyopita. Parsai Frederick, Darubini.